Na ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dish ya Nairobi, ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua machine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Hata niongee. Hapana. Wewe, hata niongee. Hata niongee. Wewe, hata wewe usinitishe. Usinitishe. Haya.
We are not shocked about the promises. We are not shocked about the promises. What we are shocked is about the amount of chapati. We don't have a problem with the promise, but with the promise fulfilled, will it be fulfilled? Now, tutoke hapo. Twende sasa kwa budget. Now we are here to make budget and roughly estimation of the budget that it will cost. Just a roughly, it's not an accurate. Roughly budget of cost of 1 million chapati. Now, do you know that's a lot of chapati? Hizo ni chapati unaweza weka kwa building. Eh? Don't play with 1 million chapati. It's a lot. It's a lot. If it's in terms of laborers, kuna watu wanahitajika wengi sana. I don't think even there will be at least watu kama elfu ngapi, 150,000 watakuwa wamepata kazi kwa hizo industry. But if wataleta machine, it also need more people. More people. Eh? Hiyo iwekwe huko Narok kwa sababu ngano iko hapo, so ni kutoa tu kwa shamba la ngano direct to factory na inatengeneza unga. Now we are here to make just a simple roughly estimations of the budget of how much it can cost for 1 million chapatis. Watu wangu wa Githunguri na wherever where we are, the area surroundings Nairobi, tafadhali, you just need to cook a what? A cup of tea na breakfast in Nairobi CBD. Tunaenda Nairobi, tunachukua chapati moja, unaingia kwa ofisi yako. It is very easy. Matatu, watu wa matatu konda, na jioni tunabakisha kidogo za kukula tukiendanga. Hatujaipata president anatujali kama huyu. This is one of the best president we have in Kenya and in Africa, by the way. Mwenye anajali Nairobi CBD chapati milioni 1. Hey, that's enough. That is enough. That is enough. Yeah, that is enough. Now, we are here to make just a rough estimation. I know it might be very tiny and sometimes might look, let me see, it might look upside down. But in this case, I'll try to flip it to see whether you can do. Just understand this one. Now, the aim is to make 1 million, 1 million chapatis. Chapati. Now, by the way, if you are there, you can make that machine or you order. The government is still in need of making or finding that what machine. So we are just making a rough estimation of how much it can cost. Now, number one, we go to 1 million chapati. We make an assumption that 2 pieces of unga, 2 pieces of kg ya unga, 2 pieces, ile unga kubwa ya 2 kg itatengeneza 30 pieces of chapati. We make that roughly. It's not an accurate. If it can make more, there are those who can make more. There are those who can make less. I know there is a story that jamaa moja aliambiwa aende kwa hoteli interview, akaulizwa hiyo unga ndogo ya 1 kg unaweza tengeneza chapati ngapi? Akasema 5, akafutwa. So kuna mtu 2 kg ya unga anaweza toa even almost 50, 60 depending. Let's take roughly 30 pieces. So if government, this is government, if one pack, if one pieces, if one pack of unga, if one pack of unga can make 30 pieces, kama pack moja ya unga inaweza tengeneza 30 pieces, yeah? How much is 1 million pieces? How much is 1 million pieces? So tutafanya multiplication. Tutafanya multiplications. So it will be 30, 1 million divided by 30. 1 million divided by 30. This one will be around 33, 333, 3 mingi hapo without decimal. Hii bairo yangu inakwama. 3 mingi 33,300, 333,000 333 something, you know, those 33, 333, 333. So it means 1 million, 1 million chapati, 1 million chapati will make, we need 333,333 packs of pieces, packs of unga, packs of unga, packs of unga. Now, because tunajua bale moja iko na 12 pieces, we make divide by 12 to see how much it can be. Divide by 12, roughly, nilikuwa nimefanya roughly. Oh, my biro is messing me. We divide by 12, roughly itakuwa around 2,777. Just do roughly 277 pieces of unga. That is bales, bales. So tunahitaji bale 2,777 bales of unga, bales. Haya, one bale tuipe around 1800. One bale, let me open a new page. One bale tuipe around 1800 pieces. I know you might not see it clearly, but we are together. I hope we are together. Sisi ni maengineer sasa, wale ni maengineer, contractor. Hata wewe ni contractor, unaweza chukua hiyo tenda. Hata wewe uchukue hiyo tenda, ukiweza kufinya chapati kidogo. Si unaelewa? Tumesema kuna watu wanaweza toa chapati 50. Ukitoa mingi, unaweza enda pale kama contractor, usaidie. Hiyo ni contractor ya watu wa chini. Hiyo haihitaji masomo. By the way, President, hapo utusikie. So, 277 bales zitatupea 1 million chapati. 277 bales za unga zitatupea 1 million chapati. One bale, one bale, one unga bale, it's roughly tuipe 1800, 1800, 1800, 1800 Kenya shillings. One bale tuipe 1800 Kenya shillings. How much will be 277,000 bales? So tutachukua 277 times 180, 1800, we see roughly. Ukipiga hesabu yako hapo chini utaona it will be around 4.9567 million Kenya shillings. Hiyo ni unga, unga peke yake. Now, we are here that 1 million chapati, it will just need 277 bales za unga. Si mingi, 277 bales. That is, si bale moja iko na 12 pieces, na 12 pieces, pieces moja inatoka 30. Unaona? Inatoa 30 pieces. Now, 277 bales, each costing 1,800, the total cost to be around 5 million. Let's take around 5 because it's 4.7, 4.9 something million Kenya shillings. Let's take around 5 million. Hizo ni unga peke yake. Nao hatujaenda kwa mafuta. Kwa mafuta, tuseme hiyo 2 kg, hiyo 2 kg ya unga, 2 kg inapikwa na kitu 1 liter, 1 liter of oil, 1 liter of oil, 1 liter of oil, not fuel, it's oil. So 1 liter of oil. So if 2 kg inaweza tengeneza, inaweza tumia 1 liter of oil, how many? You can, by the way, make this calculation in terms of kgs. Uone ni kgs ngapi, but hatutaki hapo. So kama 2 kg ama one piece, let's tutumie one piece, one piece ni hiyo ina represent 2 kg, itatumia 1 liter. How about, tuliona ni 333 times 333,333. That one will cost around times 1 liter inakuja kitu ngapi? 200 Kenya shillings. So times 200 Kenya shillings, You make that calculations. Also, this one will also go up to around 6 million roughly of the budget. Hizo unga zote zitatumia around 6 mafuta ya 6 million a day. Na pale kuna ya 5 million ya unga. So that's a roughly 10, 11 million Kenya shillings every day. Na mnauliza Ruto anatoa wapi pesa za kupeleka kanisa? Kenya iko na pesa. Tusisumbuane. Kenya iko na pesa. Kenya iko na pesa. 1 million Kenya, 1 million chapatis can cost around 11 million on a daily basis. So ukipiga hesabu ya 1 month, ni kitu milioni ngapi? Milioni 300 huko. Ukipiga hesabu ya 1 year, na uzuri ni pesa ya serikali, ni sisi tunakula juu hivi. Na bado inaweza ongezea ikiona hiyo budget inaenda vizuri sana, they can able to distribute to the watu huko waweze. Tulikosea nani jameni? Sisi tulikosea wapi? What happened? Why did we, sisi tulikosea nani? Why do we deserve all this? Uongo mingi na hizi vitu promise. What did we do? Nini tulifanya? What do we did? Tukapitishwa hii mambo yote na mauongo mingi hivi. We hata si angekuja na rough estimation. Unajua Ruto, ai Ruto ni kama yeye ndiye tu bado advisor wake, because unaweza kuja na estimation ya chapati useme hata 100,000 chapati. Why would you estimate to 1 million? Ungesema hata tuseme 50,000 chapati, kila mtoto akule nini nusu nusu. It can make sense. Ndio usijicomplicate na mahesabu zako. Sasa wewe una mtu unagonga hesabu tu ikutoke. Najua nilisikia ni kama ni watoto walikuwa hapo wana. Although hata kama ni watu wazima wangepiga makofi tu. Kuna wimbo inaimbangwa ya Catholic. E Bwana utuhurumie sisi wakosefu, twaomba huruma, twaomba utuhurumie. By the way, Mungu tu atuhurumie tu. Kama kuna mahali tulikosea Mungu ukatupea mtu wa aina, tuhurumie tu. Because this one is very, ni kitu undescribable, ni kitu huwezi describe ever in your life, ever in ruling. Have you ever had president ana promise chapati 1 million? Whatever. Maziwa zimekuwa promised na zinafanyika. Anyway, it's a budget like any other, but surely 1 million chapati, that's the calculation is not adding up. It's not adding up. Na hatujahesabu pesa ya machine na laborers, na inaweza haribika huko ndani. Kuna watu wa kupack. We, It's almost roughly 20 million. Hizo tumepiga hesabu chapati zimepikwa na hata hesabu ijaingiana. We, hebu tuachie hiyo story ya government. That was it. But I hope that the government, if it will be, let's hope it will work on it. Well, My engineer sasa, I think you should start writing your CVs. If you know that you can do a good calculation, unaweza finya unga ya ugali, hatutaki budget yetu tena ipotelee sana. If you are a good engineer in cooking chapati, then your job is there. Machef kujitokeza kwa, oh, chef ni machine. Lakini kuna watu wa kupack. Kupack, no eating more than 2 chapatis, okay? See you in the next video. Anyway, just a rough estimation. We, lakini anyway, ngawa wametuchezea akili. Mnatuona nini zenu, si ndio?